Mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea kupanda viwango hadi viwango. Tupo na mtumishi wa Mungu Ezekiel Mwankenja, huyu bwana Mnyakyusa. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Jinsi unavyoweza kumtazama bwana mchungaji katupio kijana kijana zaidi. Hongera sana mchungaji.
Asante sana. Asante sana.
Una inspire vijana wengi sana, yaani kwa jinsi tu ulivyovaa cheni. Unajua kuna wengine bwana anasema bwana cheni, kwa nini si tuvae cheni bwana? Cheni za dhahabu. Kwa nini tuvae saa kama saa hizo ni dhahabu?
Nafikiri tu ni mtazamo, lakini inategemeana kile ambacho mtu anajisikia uhuru kuwa nacho, na ni vizuri mtu akawa mtu halisi, yani uwe kile unachokipenda kwenye maisha.
Sawa sawa.
Yani kama unapenda kitu ambacho si dhambi kuvaa, kwa sababu maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hivyo nimevaa vitu vya baba yangu na ninafurahia hivi nilivyo.
Sawa sawa. Okay. Nyie ndo mnatulea sisi na mpo katika zile huduma tano za kimungu.
Na
Kila mmoja anatembea katika mafuta yake, kuna mitume, manabii, wachungaji, walimu, katika zile huduma ambazo Mungu ameziita katika hizo huduma hizo zote tano. Mimi nataka tuangalie katika huduma ya kinabii. Nini maana ya nabii kwanza?
maandiko yanasema kwamba nabii ni muonaji. Nabii ni muonaji, na nabii ni mtu ambaye anapata mafunuo au anapata taarifa, ni kinywa cha Mungu, ni mtu anayezungumza badala ya Mungu. Huyu ndiye nabii. Naam.
Sawa sawa. Kuna sasa hivi tumeona kuna manabii wengi sana. Umeona ukitembea huku unakuta nabii, huku ukienda huku nabii, kule nabii, kule nabii, kule nabii. Hili pia nalo unalizungumzaje? Maana Biblia imesema siku za mwisho watakuja wengine watajiita manabii, wengine watasema Bwana Bwana, mimi nilifanya kazi kwa jina lako.
Unajua ndugu yangu, manabii kuwa wengi sioni kama ni tatizo. Acha wawe wengi, kwa sababu pia tumekuwa tuna baa nyingi, tumekuwa tuna guest house nyingi, tumekuwa tuna vilabu vya pombe vingi. Kwa hivyo manabii kuwa wengi sioni kama ni tatizo, lakini swala ni kwamba ni manabii wa aina gani, labda ndio tungekuja hapo tuangalie kwamba hawa ambao ni manabii ambao ni wengi ni wanatumika namna gani katika kutumika kwao. Lakini kwa habari ya wengi wao mimi sioni kama ni shida kuwa wengi, lakini cha muhimu ni kuangalia ile roho ambayo nabii huyu muhusika anafanya nayo kazi au anatembea na hiyo roho ya namna gani. Hili ndio jambo la muhimu zaidi, na si vyema kuanza kushambulia manabii bila kuelewa kwamba huyu ni nabii ambaye anatumika hasa katika engo gani, kwa sababu ukishasikia tu kwamba baba ni mtume na nabii ukaanza kushambulia, kama ambavyo limeibuka ili wingu sasa hivi la kushambulia mitume manabii, mimi sioni kama ni kitu sahihi. Lakini kama wako wengi na wanamtumikia Mungu, naamini mbinguni kuna furaha kubwa sana mbinguni.
Sawa sawa.
Na
Mchungaji, wewe huoni labda kuna shida sehemu? Kwa sababu ukiangalia kila siku ni manabii, na ukiangalia katika hizi huduma tano, huduma ambayo inaonekana kushika na inakuja kwa kasi ni ya kinabii.
uzuri ni kwamba umeshatambua kwamba hii huduma inakuja kwa kasi, na chochote ambacho kinakuja kwa kasi kinahitaji uangalifu, kinahitaji watu wawe makini, na kwa sababu katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza anasema kwamba kuna wakati wa kila jambo chini ya jua.
Yeah.
Sasa kama ni wakati, kama ni season hii imefika ya hawa watu, manake ni kipindi chao, manake kuna uamsho ambao umeshaingia, watu wanamtumikia Mungu, tumeona ishara na maajabu, watu wanaponywa, watu wanasimama wao wenyewe wanashuhudia wameponywa mambo mazito. Sasa naamini kwamba ni season, ni wakati umepita, yani ni wakati umeshafika, kwa maana ya kwamba ni wakati wa manabii kusimama na kuweza kufanya vitu kwa ajili ya taifa.
Sawa. Sawa sawa.
Na
Watu wengi wamekuwa wakifuata imani zao tofauti, na kila mtu ana imani yake katika upande wa kuangalia kila nchi. Na ukiangalia kwa nchi yetu ya Tanzania kwa sasa hivi, ukifuatilia kwa karibu, Warokole wanasema Warokole ndo wanakuja, ndo dini ambao wanasema bwana ni dini, watu wanakuja kwa kasi sana.
Naam.
Hii pia naona unalizungumzaje kwa upande wa Mungu?
Unajua Isaya 43:25 maandiko yanasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, unikumbushe mambo ya, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Haki yako.
Sasa imani sahihi ni kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi. Haya madhehebu ni matawi tu, ni matawi. Kwa sababu hakuna mahali kwenye Bible ambapo panaelezea kwamba dhehebu hili ndio liko sahihi na ndio litakalo kwenda mbinguni. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Yesu ni njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu. Sasa njia sahihi ya wokovu ni Yesu Kristo. Haya madhehebu yetu na dini zetu tutakuwa tunakosea sana tukiwaaminisha watu katika dhehebu badala ya kuaminisha watu katika nguvu ya Kristo, nguvu ya msalaba, ambaye maandiko yanasema kwamba Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili aje atuokoe. Kwa hiyo tukiwapeleka watu kwa Yesu tutakuwa tunafanya vizuri zaidi kuliko kuwaaminisha watu katika madhehebu na dini zetu. Hizi tutaziacha, haziendi mbinguni. Wala kule mbinguni hakuna registration. Mbinguni hatutaulizwa kwamba huduma yako ilisajiliwa. Mbinguni hatutaulizwa kwamba ulikuwa chini ya askofu gani. Mbinguni hawatambuliki hao. Mbinguni ni watu waliomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wao.
Sawa sawa.
Hilo tu.
Siku 4 zilizopita nyuma tumeshuhudia tukio ambalo liliweza kutokea katika nchi yetu. Watu takriban 20 waliweza kupoteza maisha kwa tukio wakiwa kanisani, na hii ilikuwa ni kwenda kukanyaga mafuta kwa mtumishi wa Mungu Bulldozer Mwamposa kule Moshi.
Na
Hili pia nalo nyie kama wachungaji pia mmelipokeaje na mmelizungumziaje kwa upande wenu? Kwa sababu inaonekana kama vile wachungaji baada ya lile tukio wengi walinyamaza, ni wachache sana waliweza kuzungumza. Karibia wachungaji wali wengi sana, kama vile umoja haukuwepo kuweza kulizungumzia hili tukio.
Sasa nashukuru hili jambo kwanza limekuwa ni limetikisa taifa. Limetikisa taifa na limetugusa sisi wengine kama watumishi wa Mungu. Na lakini nimefarijika kwanza, kabla ya kwenda mbali, nimefarijika na kauli ya kwanza ya rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Aliweza kutoa salamu za pole na mimi nilifurahi na nilifarijika. Lakini pia sitaki kuzungumzia katika picha ambayo watu wengi wanaizungumzia. MWAMPOSA hakuandaa ile huduma ili kwamba aende akaue watu, ili lazima watu walielewe. Hakuna huduma ambayo mtu anaandaa mkutano. Furaha yoyote ya baba wa kiroho ni kuhakikisha anaandaa jambo ambalo Mungu ata intervene. Mungu atadhihirika, watu wataponywa magonjwa, kansa zitaondoka, na ndicho ambacho MWAMPOSA nimeona akikifanya. Mimi sio wa imani yake, au mimi sio wa dhehebu lake, lakini nimeona akiwa ameleta impact kubwa sana katika hawa vijana chipukizi ambao wanaibukia kwenye huduma, na amefanya mambo makubwa mengi kwa habari ya huduma, amewafikia watu wengi, amefanya kazi kubwa sana ya Mungu. Sasa ninaamini kwamba tukio la Moshi ni ajali kama ajali zingine, linaweza kutokea. Ukiangalia habari ya Ayubu, naye kuna mahali maandiko yanazungumza kile ambacho kilitokea kwake. Walikuwa katika ibada, lakini mambo mabaya yakatokea wakiwa katika ibada. Kuna vitu ambavyo vinakuwa ni kama fumbo, huwezi ukavielewa katika namna ya kibinadamu. Isaya 55 nafikiri mstari wa 5 mpaka wa 8 anaeleza ya kwamba mawazo yangu, manake mawazo ya Mungu na njia zake. Anasema mawazo yake yako mbali sana, njia zake hazichunguziki. Kuna mambo mpaka tutakufa yanayomhusu Mungu hatutayaelewa. Tutaelewa kwa kitambo, kwa kidogo sana, kwa kiwango kidogo sana. Yaani hata mtu yoyote unayemsikia anamuelezea Mungu, hakuna maelezo yanayotosha kumuelezea ukubwa wa Mungu. Hakuna mtumishi mkubwa ambaye anajulikana duniani ambaye anaweza akaelezea ukubwa, yani maelezo yake akatosha kuelezea utendaji wa kiungu. Kwa hivyo haya yanatokea, inaweza ikawa ni fumbo kwetu. Inaweza ikawa ni fumbo kwa sababu tumeona mikutano mingi wanaifanya manabii, mitume, akina MWAMPOSA wao wenyewe, lakini hajawahi kutokea aliyotokea haya kwa wakati huu. Kwa mimi upande wangu nalichukulia ni kama ni jambo la ajali kama ajali zingine, na Mungu awasaidie kwenye kipindi hichi kigumu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na
Hili tunalifahamu ni swala la kiimani zaidi. Huoni labda linaweza likawa limeleta madhara kwa baadhi ya watu ambao wanatamani sasa kuingia kwenye wokovu, lakini sasa anajifikiria sasa hii staili ya kukanyaga mafuta, ya kukanyaga maji, sijui kutumia chumvi ni kama vile vina madhara, na tumeyaona haya mwanzo. Huoni kwamba kuna baadhi ya imani za watu sasa ndo zinapotea sasa katika kuingia kwenye wokovu wenyewe? Maanake wokovu Mungu ametuambia mtafanya mambo makubwa na zaidi ya haya.
swala mimi nasema tu kwamba hili limetokea kama ajali, na sio Yesu ndio amekwenda kufanya jambo hili litokee kwamba watu wafe. Limetokea ni jambo la kibinadamu. Kama jambo la kibinadamu, mimi niseme tu kwamba lisivunje imani ya mtu kwa habari ya Mungu. Wanapokuja kwa Kristo hawaji kwa mwanadamu, wanakuja kwa Mungu kwa kupitia mwanadamu. Sasa kama jambo hili limetokea, watoe macho kwa wanadamu, wamwangalie Mungu mwenyewe, kwa sababu kama ni ajali ambayo imetokea na imechukua maisha ya watu, hakuna ambaye anafurahia kiukweli kabisa, hakuna ambaye mtu anafurahia jambo hili. Na swala la wokovu ni swala ambalo linajitegemea.
Mtu hawezi kusema kwamba nimeshindwa kuokoka kwa sababu niliona watu wamekanyaga mafuta, wakakanyagana, kwa sababu lazima uangalie kilicholeta madhara sio mafuta. Kilicholeta madhara ni watu katika hali ya kusukumana, lakini sio mafuta. Kwa hiyo hapa watu wasichanganye utendaji kazi wa mafuta na swala la watu kufa. Mafuta hayajawaua watu. Ni kwa mfano, unajua wakati mwingine uponyaji upo katika maelekezo. Nikikwambia simama na ukakaa na hichi kiti kikavunjika kikadondoka, utaniambia mimi nimekuangusha? Ni kwamba ukutii yale maelekezo. Kwa hivyo kama pangekuwa na utaratibu ambao upo, pengine nimesema kwamba ni makosa ya kibinadamu. Labda kama utaratibu ungekuwepo ambao watu wangeufuata, wale wanaohitaji kuhudumiwa, kwamba hapa fanyeni 1 2 3. Nichukue tu mfano wa kikombe hata cha babu. Palikuwa pana utaratibu pale. Kuna watu walikuwa wanapanga foleni ndefu namna hii na hawakusukumana. Kwa hiyo waliokufa walikufa tu kwa sababu ya ugonjwa wao, hawakufa kwa sababu ya kikombe cha babu. Hata sitaki kuingilia imani za watu, lakini hawakufa kwa sababu ya kikombe cha babu, walikufa kwa sababu walikuwa na magonjwa tayari wako nayo ndani. Lakini unaona utaratibu uliokuwepo, walikwenda viongozi wengi sana, wakanywa kile kikombe katika imani ile ile. Kuna watu wanashuhudia waliponywa na kuna watu walikufa. Sasa haya ni mambo ya imani. Imani na mapana sana, hatuwezi tukaiweka tu katika eneo moja. Huu ni ufunuo, na Mungu anapoachilia ufunuo wake ni kwa ajili ya kusaidia watu. Sasa kama hautafuata maelekezo juu ya utendaji kazi wa ule ufunuo, unaweza kuanza kulalamika kuhusiana na ufunuo, lakini tatizo kawa ni wewe kwamba ukufuata maelekezo.
Sawa sawa.
Naam.
Neno lako moja kwa Wakristo ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV.
Neno langu moja ni kwamba Yesu bado ni Bwana na Mwokozi wa maisha, na kila mwaminie ataokoka. Tusimpe nafasi ibilisi ya kuanza kushambuliana sisi kwa sisi. Hili ambalo limetokea ni jambo ambalo ni la kitaifa, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu, ameeleza hisia zake na limekuwa ni jambo jema. Lakini tu kwa sekunde chache, kuna kauli za viongozi. Ninatamani sana kama Watanzania wajaribu kurekebisha kauli zao, kwa sababu watu wapo kwenye machungu na maumivu haya yanapotokea, ni vyema sana viongozi wetu wa kidini na wa kisiasa wajaribu kuwa makini sana, kwa sababu maneno yao yanaweza kuligawa taifa, yanaweza kuharibu vitu. Sasa nimesikia kuna watu ambao wanaita vibanda vya imani, mahali ambapo mtu ameponywa HIV, mtu ameponywa kansa, mtu amepatia kazi hapo.
Amepata mchumba hapo hapo.
Yaani huwezi ukamfanya Mungu wangu kuwa mdogo. Hata kama nikutana naye gerezani, bado chumba cha gereza kitabaki kuwa ni sehemu ya maisha yangu, kitabaki kuwa ni sehemu ya muujiza wangu, kwamba nimekutana na Mungu pale. Kwa hivyo si vyema sana kuanza kutumia kauli za kejeli, kauli ambazo hazijengi. Yaani kama una dini, wote hatuwezi kuwa wa RC, wote hatuwezi kuwa wa Moravian. Mimi asili ya dini yangu ni Moravian. Wote hatuwezi kuwa wa Pentecost, kuna wa Sabato, kuna wa Baptisti. Haya yote ni madhehebu, ni matawi tu, ni mahali ambapo tunapitia kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, na hakuna mahali ambapo ndio specific pamepewa leseni ya kuingiza watu mbinguni isipokuwa ni Yesu Kristo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niseme tu kwamba Watanzania tushikamane katika jambo hili, na watumishi wenzangu tusinyosheane vidole. Leo limetokea hili kwa Mwamposa, kesho litatokea kwako. Hatujui litatokea katika namna gani, na tukiwa wajinga litatukata. Na kesho utakapokuwa umebaki peke yako, hakuna mtu atakayesimama na wewe.
Sawa sawa. Umenikumbusha ulipokuwa unaongea hapo, umenikumbusha andiko moja linasema huyu akisema wa Paulo na huyu akisema wa Kefa, apandaye na avunaye ni nani?
Naam, kwenye waraka hapa. Wote ni Wakristo.
Wote ni Wakristo.
Huyu anamwagilia, lakini anayekuza ni Kristo mwenyewe.
Anayekuza ni Kristo.
Naam, sasa vitu kama hivi kama ambavyo umezungumza, asante sana kwa kunikumbusha.
Hakika kabisa.
Sisi wote ni wa Mungu, sisi wote ni mali ya Mungu. Na haya mengine unapoona madongo kwenye mitandao, wakati mwingine ni wivu.
Sawa sawa.
Labda niseme kwamba Mwamposa mimi siabudu naye, lakini nimemfahamu kwa miaka zaidi ya 18 nyuma iliyopita. Mwamposa wa miaka 18 nyuma iliyopita sio huyu wa sasa hivi. Na gari yake ya kwanza nafikiri miaka 2001, 2002 mimi ndio nilimnunulia. Ilikuwa gari moja ndogo sana, gari yenyewe hata breki ilikuwa haina. Tumeendesha kutoka Dar mpaka Moshi, tumetembea kwa muda wa siku 3. Sasa tunamtumikia Mungu ambaye ni tajiri, Mungu anayetoa vitu. Mimi mwenyewe miaka 15 nyuma sikuwa katika hali ambayo niko nayo leo. Lakini tunapoanza kupiga hatua za kimaendeleo, kwa sababu kumtumikia Mungu sio tafsiri ya umaskini. Yaani usitake nimtumikie Mungu alafu nishindwe kwenda saluni nikanyoa nikapendeza nikavaa vizuri, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu.
Kabisa. Akati fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Yaani tusifike mahali pa kutafuta kuzeeshana wakati bado watu hawajazeeka, na kumtumikia Mungu kuna faida.
Sawa sawa. Okay.
So unaona gari ya kwanza ni gari ambayo sasa hivi ukiangalia huwezi ukaitamani, lakini ndio gari yake ya kwanza kuimiliki. Sasa huyu mtu wasiomjua wanamuongelea Mwamposa wa leo, Lakini sisi tunamfahamu Mwamposa miaka 18 nyuma iliyopita ni mtu mchapakazi na ni mtu ambaye ameitunza imani, amehubiri kwa kutembea kwa miguu, amekosa nauli. Kuna wakati alikuwa anatoka Jangwani kwenye mikutano ya New Life Crusade, anatembea mpaka maeneo ya Kimara huko ndiko anakokwenda, tunamkuta njiani wakati mwingine. So ni mtu ambaye ana historia kwenye utumishi, hakuibuka tu leo. Kwa hiyo watu wasimuone leo wakaanza kumshambulia, lakini pia tusiwe wepesi wa kuhukumu. Lazima tuangalie yale matunda ambayo Kristo amevuniwa kupitia Mwamposa na hili tukio ambalo limetokea kwa wakati mmoja, kazi ambayo ameifanya ya kuhubiria kuwaleta watu. Huyu ndugu yetu amefanikiwa hata kuwaleta watu upande wa pili, anaweka pale chini, anawahudumia. Sasa hao wengine wamejifungia katika ulimwengu tu wa giza, ulimwengu wa dini, kwamba dhehebu letu, dhehebu letu. Pale ukienda unakutana na watu wa kila aina, madhehebu yote wako pale, habagui. Kwa hiyo anahudumia watu wa aina yote. Mimi nafikiri watumishi wangejifunza kupitia huyu mtumishi, kwa sababu ya nguvu na neema ambayo Mungu ameiweka ndani yake.
Sawa sawa.
Nimekwambia mimi siabudu naye wala siko kwenye dhehebu moja pamoja naye, lakini kazi zake ninaziona. Katika watumishi vijana amepiga hatua kubwa. Kwa hivyo wachungaji na watumishi, maaskofu, waache wivu wa kijinga ambao hauwezi kujenga. Hili jambo limetokea, wasimame na mtumishi, wamtie moyo, kwa sababu tunashukuru hata rais amezungumza. Nimebarikiwa sana na kauli ya rais. Nimempenda mno rais kwa sababu ya kauli ya utu ambayo ameionyesha.
Sawa sawa.
Si umeona hata wachungaji, maaskofu wamenyamaza kimya, na wengine kwenye mitandao ukiangalia wanashangilia. Ni ujinga, havifai vitu kama hivi.
Okay, kwa mtazamaji sasa akitaka kukupata sasa anakupataje?
Mimi niko maeneo ya pale Kwembe, unaingia mpaka hapo Luguruni, alafu barabara kama unatokea huku maeneo ya Ubungo, maeneo ya whatever, lakini kituo kikubwa ni hapa maeneo ya Luguruni. Unakuja eneo inaitwa Kwembe Container. Pale ndipo huduma yetu ipo, Rejoice in the Lord Ministry. Tuko pale tunamwabudu Mungu na tunaiona kazi ya Mungu ikiendelea mahali pale vizuri. Na namba yangu ya simu ni 0752 22 75 03. Naitwa Mchungaji Ezekiel Mwankenja wa huduma ya Furahini katika Bwana au Rejoice in the Lord Ministry.
Haya, mtazamaji wa Global TV, ni Mchungaji Ezekiel Mwankenja tulikopo naye leo katika exclusive interview nyingine. Kumbuka tu nikumbushe kitu kimoja, imani ni kuwa hakika mambo yatarajiwayo na ni bayana mambo yasiyoonekana. Jina langu naitwa Aaron Felix, endelea kuwa moja kati ya wale watu ambao kila siku tupo nao kupitia Global TV.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.